They can't pray. Ni lini mara ya mwisho uliombea mume wako? Wale mmeolewa, wale hamjaolewa, ni lini mara ya mwisho uliombea mume wako mtarajiwa? Ni lini mara ya mwisho ulikaa hivi ukaamua kuomba? Ni lini mara ya mwisho uliombea familia yako? Je, kabla mlale huwa mnaomba pamoja? Do you pray together? Huwa mnaomba? Mume wako kabla atoke kwa hiyo nyumba, naondoka, nataka kwenda kazini, mke wangu, wewe unaacha umelala kitandani. Instead uamke asubuhi umwombee huyo mwanaume, you pray for that man, umwombee unapoenda kazini, mume wangu na kuombea baraka. Wewe unaulizaga umeacha pesa ya chakula. Najaribu kufundisha kitu, maana hata nikahubiri nikarukaruka, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Kesi zingine hata huwa naletewa hapa, unapataga sababu kubwa ya familia kuvunjika na kuharibika ni wewe. Wewe ndio kiini. Maandiko anasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuropokwa, kulalamika. Are you understanding this? Kanisa linaanzia nyumbani. Huyo mume wako, huyo mpenzi wako anajua kuwa umeokoka, anajua umeokoka. Huo mnaomba pamoja. Mi kuna wakati tunakaa na mke wangu, naambia mke wangu, haya tuombe. Tunaingia maombi, tunaombeana. Na sisi ni wachungaji woga, lakini tunaingia mahali tunaombeana. Yeye akiona kuna kitu mahali si nzuri, ananiambia wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tuombe. Tunaingia maombi, we pray together. Mnaweza kuwa na weaknesses zenu, lakini mnaweza ingia maombi mkaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi ombea mume wako, utaombeaje watoto? That is the thing. Kama huwezi ombea mume wako, utaombeaje watoto? Na kama hamuna maombi, hiyo boma imevunjika. Wewe ndio ulibomoa hiyo boma, wewe ndio umeharibu hiyo ndoa.